Yes bwana, safari hii niko na shabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Niko hapa na KIWALE kuweza kuzungumza kwenye kile ambacho kinachoendelea ndani ya klabu yake. Jana wametoka kushinda mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Wauaji wa Kusini Namungo FC ambayo iko chini ya kocha Juma Mgunda bwana. Mambo yalikuwa ni magumu kwa Mgunda na Selemani Matola akaondoka pale na ushindi wa goli 3-0. Habari kubwa ni kwamba Selemani Mwalimu yeye kiweka kambani, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Sasa KIWALE yeye anasemaje kuhusiana na mwenendo huu? Anataka Simba Sports Club washikilie hapo hapo kwa kocha Selemani Matola, ama Simba Sports Club itafute kocha mwingine kama inavyohusishwa na Nasreddine Nabi ambaye sasa hivi yuko hapa jiji la Dar es Salaam, akitangatanga huko maeneo ya mitaa ya Kariakoo huko, ama yeye anaonajionaje? Tapiga naye story hapa kwenye hichi ambacho nimetoka kugusia. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Mojina. Hii ni Kishamba TV, twende sambamba mwanzo mpaka pale tutakapoweka nukta. Usisahau kusubscribe, kucomment hapo, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, huko kote tunatumia kama Kishamba Media. Bwana, tuko vizuri,
Tunamshukuru Mungu.
maisha yanaenda.
Mdogo mdogo Mungu anasaidia, maisha yanaenda.
Na Simba yenu sasa hivi inawapa raha.
Tumeanza kuipata raha kuanzia jana. Hiyo ndio faida yetu.
Mnaanza kuenjoy.
Tunaanza kuenjoy, tumeanza kuipata raha. Raha ambayo tumeanza kuipata ni Pila Matola.
Bila upara.
Pila upara na madevu juu.
Hatari.
Pila kutabasamu. Yule jamaa alikuwa akifunga na cheka ashangilie. Matola anadharau.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hizi mnaangalia Pila Matola na mna enjoy.
Tunaangalia Pila Matola na tuna enjoy. Unajua watu wanashindwa kufahamu tu. Mpira ni ili timu ifanye vizuri ni wachezaji kuridhika ni kitu gani anachokifanya na mazoezi wanaofanya waridhike kwamba tunafanya mazoezi ambayo tunajua hii tunataka kushindana ili tuchukue kombe. Lakini ukianza kuwabagua wachezaji kusema huyu ni bora zaidi, huyu sio bora zaidi. Mpira hauna huyu bora wala huyu sio bora. Ukianza kuonyesha hata wewe kiongozi kusema huyu ni bora kuliko huyu, tayari unamvunja moyo yule mwingine ambaye anajituma. Lakini umeona Pila Matola, wachezaji wameridhika, wamerelax.
Okay.
Yaani jana walikuwa wanacheza mpaka wanaamua kusimama. Umeona? Ndio vile tu Zimbwe hayupo kupiga danadana, lakini zingeanza danadana pale.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo Pila safi, yani tumeenjoy kwa kweli, tumeenjoy. Na yani binafsi kwamba tulivyocheza jana ndo ingekuwa tulivyocheza na ndugu zetu. Tungepambana.
Isingekuwa kadi nyekundu ile alipata kimataifa kule, mngesema kwamba hata kimataifa tuende naye huyu huyu, au bado hatoshi
Anatosha kabisa.
kimataifa.
Anatosha kwa sababu ule mpira uliochezwa jana haikuwahi kuchezwa tena. Hilo atakaofahamu.
Okay.
Huko nyuma haukuwahi kuchezwa. Ndio tumeanza kuona jana. Je, kuna uendelezo? Umeona? Sije na sisi tukaanza kulopoka kwamba anatosha, anafaa. Kumbe ukute jana wachezaji waliamka na mudi zao wakaamua kucheza mpira ule. Au tulikutana na timu ambayo ni dhaifu zaidi, wachezaji wakaamua kucheza vile.
Okay. Mechi ya pili mfululizo bwana, si haba, tofauti na watani wenu ambao sasa hivi wanashikana mashati huko baada ya sare ya Mbeya.
Lazima sisi tunaanza kuitafuta furaha, lakini binafsi naona bado furaha ile ambayo wana Simba tunaitarajia, kwa sababu sio siku ya kwanza kupata furaha ndio tarajia utalipata siku zote. Natakiwa tuone muendelezo wa hichi kitu ambacho kinafanyaje kinafanyika. Lakini ninavyowajua mashabiki wenzangu wataanza kuongea, watajimaliza, hapa tumemaliza, si nini. Mara Simba hii fananisha na Manchester, jamani ni jana tu, umeona muendelezo. Natakiwa tutulie kwanza tuone nini kitatokea tena kwa Pila Matola, kwa sababu hata makocha pia nao sometimes wanavunjikaga moyo. Kama hivi Matola jana kaonyesha uwezo wake, kachezesha kikosi, wachezaji wameridhika, wamepanga, kwa sababu kuna wachezaji walikuwa wanakaa nje. Umeona mfano kama Budo. Budo alikuwa anakaa nje. Umeona mpira aliocheza? Messi huyo hapa. Kule kwao kuna Pacome, kwetu kuna Budo. Kaonyesha uwezo mkubwa.
Kwa nini yani Mpanzu kafananishwa na Pacome, Budo anakuja kufananishwa na Pacome? Sababu ni nini?
Kwa sababu Pacome ni mchezaji bora, mchezaji mwenye quality. Yaani hakuna shabiki ambaye anajua mpira afu akasema Pacome hajui mpira. Huyo si wa mpira.
Okay.
Pacome mwenyewe namkubali sana.
Namkubali leo, kesho akija Simba na enjoy.
Nilikuwa napiga hapa story na washabiki wa Azam, alikuwa anasema Pacome ule kwenye kikosi cha kwanza cha Azam hawezi kuanza wala cha pili hawezi kuanza, labda kikosi cha tatu.
Ah, huyo shabiki ajui mpira. Kwenye timu yake ya taifa tu anaitwa na anaanza. Sembuse timu yako wewe unasema si Azam, si timu gani? Pacome sehemu yoyote anajua, Pacome mpira anajua. Anajua anaweza kupunguza. Yaani Pacome anaweza akasababisha timu ikashinda kwa sababu gani? So yeye akiwa anafunga. Yeye kwa kukusanya watu wengi wa kumkaba, atatengeneza magepo ambayo wachezaji wengine watapata nafasi ya kuweza kufunga.
Okay.
Kwa quality ya Pacome.
Bwana, mwelekeo mnauonaje sasa? O, ni mzuri au bado uongozi ufanye hima hima pate kocha?
Kwa upande wa kocha si mimi binafsi si usudu sana. Si usudu sana upande wa kocha kwa sababu kwa alichotuonyesha Matola anatupa moyo, huenda akawa yeye ni anaweza kusukuma ile gurudumu, ila tu kwamba tusijisahau, kwa maana uongozi wetu sisi ndo hauko bora.
Uongozi wa Simba
Hauko bora. Mimi nitakaa leo kesho kuongea hicho kitu. Uongozi wetu sisi hauko, yani sio bora. Bado kuna janja janja nyingi sana. Siwezi nikasema tuna uongozi uliosimama madhubuti. Wapo viongozi wachache, lakini wapo wachache wapo kwa ajili ya kujitafutia tumbo lao. Umeona, sio wale watu ambao wana mapenzi. Unajua si mashabiki tuna mapenzi ya mpira. Tunatumia pesa zetu kwenda uwanjani, tunatumia muda wetu kupoteza kwenda uwanjani, lakini wale viongozi wapo kazini. Ndio maana unaona wengine sio watu wa mpira pale. Wameomba tu kama vile mtu ameleta barua hapa kishamba, ameomba kazi amepewa. Ndio vile vile viongozi wale walivyo. Lakini ukija kusema kwamba tupambane tutafute kocha haraka haraka, sisi tufanye nini? Mimi sioni hayo. Pale hata tukitafuta kocha kurekebishwe pale ndani kwanza.
kwa viongozi.
Kwa viongozi, kwa sababu wao ndo wa kwanza kuweza kuharibu mpira.
Unafikiri nini yani kifanyike, watolewe ama wale wale wenyewe wajirekebishe?
Unajua kazi ni mazoea. Sasa ukizoea kazi yako uifanyi sana ipasavyo vile, kama unakuwa sio hard worker. Nikutolee mfano viongozi wa Young Africans. Sio viongozi ambao wamedumu kwa miaka 6, 7, 8. Ni wale wamekuja tu juzi juzi tu, sasa hivi wengine wanaweza kumaliza hata miaka 4 mingapi. Lakini viongozi wa Simba ni wale viongozi ambao wana muda mrefu wasiobadilika. Kwa hiyo unaona kabisa ni viongozi ambao wanafanya sasa kazi kwa mazoea. Tushafungwa mara 6 mfululizo na Yanga. Viongozi wamerelax, yani hawajui mbinu. Ina maana ni wao wameshindwa kujua nini tufanye ili tuweze kuvuka hapa. Kwa hiyo mimi sioni kama mtu ambaye hawezi kukusaidia ukaendelea kumng'ang'ania. Yaani kwenye mafanikio usikubali lawama.
Okay.
Yaani kubali lawama, kubali shida, kubali kila kitu, lakini yako yaende. Ile Simba ni taasisi, sio kijiwe.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo viongozi kama hatufai aondoke tu. Hakuna kuoneana huruma, sio kipindi cha kuoneana huruma hiki.
Ndio kwanza wapya.
Wapi hao? Si walikuwepo chini wale? Wapi wako wapi?
Uongozi mpya kwenye nafasi zao
Yaani iko hivi. Sasa umekuta maji yametulia. Chini kuna uchafu. Ukautibua utibua, uchafu utaenda wapi?
juu.
Ah, basi. Hapo jibu umelipata. Uchafu ule unakuja juu. Mkuu unaweza kusema maji labda yana rangi nzuri, labda visamaki vinazunguka. Tunapigwa. Yaani mimi mfano mimi hapa siwezi nikaa mwalimu wa chekechea ukanifundisha nifundishe sekondari, ukanipeleka nifundishe sekondari. Ni uongo.
Sasa nyinyi wana Simba kipi ambacho mnachoumia? Kufungwa na Yanga mara 6 mfululizo ama kukosa ubingwa mara 4 mfululizo?
Yaani bora tukose ubingwa kuliko ni kufungwa na Yanga. Yaani ubingwa tuache pembeni. Sio na Yanga mara 6 mfululizo. Hiyo ni fedhea. Licha ya fedhea, tunashusha quality ya ligi ya Bongo. Hilo atakao ulijue. Yaani kutakiwa kuwe na competition ya hali ya juu. Ushindani mkubwa, lakini ushindani uko wapi leo hii? Tukitia nyayo tumekungutwa. Tukitia nyayo tumekungutwa. Na hapa kipindi cha karibuni hapa tunakutana naye. Umeona? Yaani sisi sasa hivi tunachoomba wana Simba, tunachoomba uongozi ukae imara, baadhi ya watu wabadilishwe, na kingine ndugu zetu wametoa draw. Tuombe tena watoe draw hii.
Moja.
Alafu tukicheza nao sisi tusijifanye tunajua. Wewe kajaza beki nyuma. Tutoe nao draw tena, michezo zote mbili tutoe draw. Alafu sisi tupambane na hizo pointi mbili. Yaani hiyo ndo mbinu viongozi watakao wajue. Mbinu ya kuchukua ubingwa msimu huu ni hiyo, hakuna nyingine.
Kumpa draw Yanga
Tumuombee Yanga atoe draw moja au apoteze kabisa.
wakati huo una uhakika wa kushinda zote.
Ndio hicho ubaya ubwela. Bila ubaya ubwela tutoboi.
Namuona Singida umeona Azam, lakini
Ndio hao sasa wa kupambana nao. Yaani tukutana na Singida ubao ubwela utumike, Azam ubao ubwela utumike. Tukutana na Yanga, wale Yanga wanagacha ubao ubwela. Wale tia beki, jaza beki mwanzo mwisho. Jaza Kabo, nanio Kapombe, jaza Shamo, jaza sijui Kamara, weka nyuma, weka sijui Duchu. Jaza wote nyuma.
kija unaanua tu.
Yaani si kupiga tu mbele. Yaani wangeketi kupiga tu mbele. Namkabidhi Pacome, naambia bwana Kagoma Pacome wewe hapo dakika 15 hakikisha yuko nje. Fresh, mechi ikiisha yani toka na kadi nyekundu lakini mechi imeisha hajafunga. Ubingwa ndio utapata hivyo, lakini tukisema tunafatana na Yanga,
Kwani huwezi kubishana Yanga?
We hatuwezi, ni ngumu, tutajidanganya.
Yanga hii ya Fozi ambayo watu wanaona
Sasa Yanga hii kocha tu ndo mbovu. Kocha wa Yanga mbovu.
okay, ana maarifa.
Kocha hana maarifa. Hana maarifa, hana plani. Lakini wachezaji Yanga wanao. Kocha tu ndo hawana.
Kwa hiyo ngoma ngumu kwa kocha.
Hiyo ngoma Christmas afiki. Christmas? Hatoboi.
Lakini wenyewe wanasema bado wanana wanatamba nao.
Sijui. Niko hapa. Hakuna watu ambao wana msimamo kama mashabiki wa Yanga. Wakisema no no na ataondoka.
Na nyinyi mnataka ondoke. Nyinyi wana Simba.
Sisi tunaombea baki baki. Akibaki baki yule kocha at least.
Sikawanyoosha kwenye ngao hiyo.
Alitunyoosha lakini kutokana na viongozi wetu kuto kusikiliza ambacho si mashabiki tunaongea. Sababu si tunaona mashabiki sisi ni wengi kuliko viongozi wako kidogo. Hawezi kusema kwamba wao akili zao za watu 10 kwamba zinazidi mashabiki 1000 au mashabiki 10,000, ni uongo. Yaani wengi wape. Yaani wanachokiongea mashabiki wasikilize kwa sababu kuna maono wameona. Umeona, huenda wao viongozi wakawa wako pale wanaangalia tu nani tubadilishe nani tufanye, lakini watu wengi huku nyuma wanaozunguka, je, wameona hilo tatizo? Umeona? Na ndio maana kwenye mafanikio kuna washauri pia.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo wangetusikiliza sisi ili tusiaibike na Yanga ngao ya jamii, tungeenda mpaka penalti. Wangejaza beki, tukaanza kupambana nao. Lakini papatu papatu kagoli kameingia chwa tayari hoi. Haya, fedhea. Wewe nini hapo kinatokea?
Bwana Nabi yuko mjini hapa na anatajwa tajwa kuongea na baadhi ya viongozi wa Simba bwana. Nafikiri mtu sahihi kwa sasa hivi kuchukua mikoba ya bwana Fadlu Davids.
Nabi yupo mjini kweli, lakini kuna mengi yanaongeleka kuhusu Nabi. Hatuwezi jua, siwezi nikanena nikamara. Tunaweza tukasema leo anakuja Simba, kesho tukamkuta yuko Yanga. Kwa hiyo bado yani bado haijawa official kwamba anaenda wapi. Wacha tumsikilizie, na anafaa ligi ya Bongo Nabi anajua. Anaweza akatusogeza kama atakuja Simba.
Kwa kikosi jinsi kilivyo, aina ya wachezaji walivyo, aina ya uongozi, kocha aina ya Nabi anafiti kabisa.
Sema atakachokosana ni viongozi atakosana nao. Viongozi lazima agombane nao kwa sababu mimi bwana binafsi kwenye uongozi, yani mimi hakuna ni viongozi. Ahmed Ally anateseka tu kijana wa watu. Hakika nakwambia hili.
Anateseka kwa nini?
Anatumia nguvu kubwa sana kushawishi mashabiki. Anatumia power kubwa sana yani kufanya timu yake ionekane bora, lakini nothing.
Sasa wale kwenye ishu ya Jean Charles Ahoua, yeye na goli, anaingia vipi kiongozi? Kukosa goli yeye na goli, anaingia vipi kiongozi hapo yeye?
Yale ni madhaifu tu yanakuwaga ya mchezaji, lakini kwa Jean Charles Ahoua tushazoea kukosa, sio mara moja. Yeye na goli huwa hafungagi, hawezi yeye kufunga yeye na goli.
Ndio nataka nijue lawama sasa za viongozi hapo ziko wapi? Kwa sababu kama mechi unacheza unapata nafasi kama zile, unashindwa kuscore, timu ikishindwa kupata ushindi, mnaenda kwenye lawama za viongozi. Wanaingiaje kwenye mazingira kama hayo?
Tatizo la siku moja la mchezaji aliingiliani hata na uongozi. Ile ni dhaifu la mchezaji limejitokeza. Lakini mengi yapo kwa uongozi. Yale ni machache tu yapo kwa wachezaji. Wachezaji kukosea ni kawaida, wanaenda kweli wanakosea.
Okay.
Lakini wanarudi wanasawazisha makosa yao. Viongozi sasa, sisi tunataka ile barabara iliyo imara. Najua hapa tukienda tumeenda. Wapeni furaha wachezaji. Waambieni wachezaji kuna nini kinaendelea. Kama ni bonus zao wanadai wape. Maana sisi Simba tuna tuhuma nyingi sana kuto kulipa wachezaji bonus zao. Hizo zipo nyingi sana. Kwa hiyo tukisema tunarekebisha hapo kwenye uongozi ulio madhubuti, uliokomaa. Tukisema tunaenda kutafuta kina Jean Charles Ahoua watatu, Akitoka atakayeingia huyu imara. Tunaenda kumtafuta labda Mpanzu wa tatu. Umeona? Tunaenda kutafuta yule Daruku wa tatu. Safi.
Tofauti wa uongozi wa Engineer Hersi na uongozi wa Magoli uko sehemu gani? Yaani utofauti mkubwa sana hapo. Kinachotofautisha kitu kikubwa sana.
Unajua mimi binafsi kwa uelewa wangu, na sidhani kama utakuwa ni mdogo au ni mkubwa, lakini kwa uelewa wangu viongozi wa Yanga wanasikilizana. Na ndio maana unaona wako wengi wanasikilizana. Atakachokiongea Engineer Hersi wote wanakifuata, lakini baada ya kukaa mezani na kukubaliana.
Okay.
Umeona? Na pia wamemtengenezea trust Engineer Hersi kwamba huyu bwana akisema hiki kipo sawa, the way anachofanya kuwa hakosei, kwa sababu anaanza kuchunguza baadaye ndo anafanya. Na ndio maana Engineer Hersi tunamuona kila siku ni kiongozi bora, kwa sababu kwanza sio mtu wa majigambo, pili ni mtu ambaye anafikiria kwa utulivu na kufikisha kwenye uongozi kwa viongozi wenzie kitu ambacho kiko bora, viongozi wenzie wana agree, wanasema yes, hichi kinatufaa, tunaweza kufanya. Lakini njoo kwetu sasa, unamtafuta mjumbe hapo wa kushauri, yuko kwenye kikundi chake cha Twanga Pepeta, usiku kakesha,
Unamsema mama yetu
asimsemi, naongea ukweli.
eh?
Haya, unaenda kumtafuta Mangungu, amepeleka fomu ya kugombea ubunge Mtwara. Unaenda kumtafuta Mkwabi, ana stress ya maduka yake, anamletea shida. Unaenda kumtafuta labda nani, tuseme unamtafuta nani, labda Babra, labda tuseme Babra kidogo, mi Babra namkubali.
Babra.
Babra ana kona kona, na huu ni mtego tu Babra kuwa mjumbe, lakini msimu ujao Babra atakuwa top pale. Yeah, of course. Lakini au viongozi mpaka wakae imara, kuna wajumbe wanatakiwa kupungua, hawajui mpira.
Sasa wao au wajumbe si mliowaweka nyinyi wenyewe kwa kura zenu jamani, au
Kura iko hivi, nakutolea mfano tu hapa. Kama mfano mwanangu Kisugu kaja kapewa 50 hapa pap, shawishi ya wenzio, hela yo, shawishi ya wenzio waje kunipigia kula.
50 hela.
Ah, wewe mfano mimi umenipa hiyo 50, si nitaenda kukupigia kula. Lakini nashindwa kufikiria kwamba nitaharibu hisia za watu wangapi kwa kipindi hicho. Nashindwa kuelewa kwamba ni kitu gani nitakitengeneza na kitaniathiri kwa muda gani kwa hii hela ambayo nimeipokea. 50,000 ukivuka tu hapo ukitokea Kinondoni pale imeisha. Lakini unaangalia ni unaharibu future watu 100, watu 10,000, unaharibu fikra, yani unapoteza mapenzi ya watu wengi kwa sababu ya kitu kidogo ulichokipokea. Umeona? Kwa hiyo unakuta mashabiki sisi tuna miemko, machawa ni wengi. Yaani kwetu sisi machawa ni wengi sana. Wanashindwa kuongea. Bwana hichi hakifai, hakifai. Hichi kinafaa, kinafaa. Mimi binafsi kwenye kundi la chawa sijakaniweka mtu.
Mashabiki wa Simba wengi sana ni machawa.
Wengi sana ni machawa. Mimi nakutolea mfano tu mdogo. Huwezi kumzuia shabiki kuongea kitu ambacho kile anakifikiria. Kila mmoja ana maono yake. Yaani think yangu na think yako ni differ. Mimi nafikiria kingine na wewe unafikiria kingine. Na ndio maana hata kwenye vidole hivi kuna kirefu, kifupi na kinene. Kwa hiyo tuna utofauti. Na kutolea tu mfano juzi kuna clip ilikuwa inatambaa ni Coco Beach. Wanampiga shabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wanampiga shabiki wa Simba.
Wanampiga shabiki wa Simba. Wewe unaongea vitu nini? Na fimbo. Yeah, imagine umemgonga tu na ile fimbo kichwani, taa mtu kadondoka.
Mambo mengine hayo tena.
Kwa hiyo tunajikuta machawa ni wengi, afu wanajiingiza wenyewe kwenye matatizo, afu wanatengeneza picha mbaya ya taasisi. Mashabiki wanagombana. Ushawahi kuona kiongozi kanyanyua mkono kampiga kofi mtu? Ushawahi kuona?
Sijawahi hiyo.
Ni sisi sasa mashabiki ambao tunapewa 5,000 5,000. Ah, bosi, una 10,000 hapo kakutumia. Bosi, kwa hiyo unaona hata akikosea unasifia tu. Yaani usipokee kitu ambacho baadaye unaona kinakuletea shida. Utashindwa kuwa huru. Haya, mnampiga kijana watu, kaenda kushangilia timu yake. Yaani wewe unahusiana nini na yeye kuongea kitu ambacho kiko moyoni mwake?
Mtu huyo huyo nakumbuka, huyo huyo simtaji, ila huyo huyo kuna siku uwanja wa Azam pale, Azam Complex, ashaisimama na lifimbo nje. Mwandishi yoyote asioji shabiki wa Simba. Wewe unamzuiaje mwandishi asioji mtu? Wanashindwa kuelewa kwamba waandishi wa habari ndo image ya taifa. Vitani tu mwandishi wa habari aguswi, vitani tu. Wewe shabiki wa Simba unatembea na fimbo. Asio mmoja mtu shabiki wa Simba. Yaani unamzuiaje mtu yani? Yaani una mamlaka gani kwenye hii taifa? Who are you by the way? Hicho kitu mimi kinaniumizaga sana. Yaani ni vitu vya kishamba afu sivitakage hata kuviona.
Okay.
Yaani nachukiaga sana. Ndio inakuja kutujengea image mbaya kwenye timu yetu. Sisi tumepigwa penalty. Tumeambiwa tusifanye hiki, tumewasha mafataki. Mashabiki hawajaingia uwanjani, tumeshindwa kupata papato, wachezaji wetu wameshindwa kupata motisha. Hao mashabiki hao mara wamchanie mtu jezi. Mashabiki hao mara sio wafanye hiki. Yaani tuna a lot of takataka. Inasababisha yote nini? Viela vidogo vidogo vitatutoa roho. Mashabiki wa Simba tutafuteni hela kwa kutumia akili zetu.
Okay. Bana, kwa hiyo kwa sasa mashabiki wa Simba kwa sasa mnatakiwa mfanye nini kuilinda image ya klabu yenu?
Cha kwanza tusientertain vitu ambavyo havina maana. Cha pili tusikubali kuwa machawa kwa sababu tutashindwa kufanya maamuzi. Yaani ukishakuwa chawa unashindwa kufanya maamuzi. Cha tatu tusinanio kitu kiongozi kakosea, sema. Yaani usiogope kusema naisema timu yangu vibaya, sema. Yaani kwa nini usiseme? Sema ajirekebishe. Na ndio maana viongozi wamelala. Nani anajirekebisha? Kwa sababu mashabiki hatusemi, hatuna ile nguvu. Yaani ile power ya kusema naongea hatuna. Kama unaweza kumgombeza mkeo nyumbani au kama unaweza kumgombeza mtoto wako, wewe unashindwaje kuongea kwa jamii kwamba kiongozi fulani ana 1 2 3? Yaani ongea umma usikie. Hiyo ndio misimamo ya mashabiki ambao wanatakiwa, mashabiki imara. Mimi mashabiki wa Yanga nakubali kinoma. Huyo hatumtaki anaondoka. Kwa sababu hata viongozi wanatumia akili, wanasikiliza mashabiki. Timu imeenda kucheza Mbeya, mashabiki hawapo. Imeenda kucheza Mwanza, mashabiki hawapo. Imeenda kucheza wapi, mashabiki. Mimi nakupa hii, mashabiki wa Yanga wanaongoza kwenda mikoani kuliko mashabiki wa Simba.
Si wanasema Kitonga.
Sio kitonga. Sio kitonga, mashabiki wanajitolea.
Wajitolea.
Mimi nakwambia mashabiki wanajitolea. Mimi nishawahi kusafiri mpaka na magari ya Yanga. Kila shabiki anatoa hela yake mfukoni, kiingilio chake, hakuna cha kitonga hapo.
Sasa nyinyi mnakwama wapi?
Njoo kwa upande wetu sasa.
Nyinyi mnakwama wapi? Kwani lazima viongozi wajiorganize ili kuwaongoza nyinyi? Nyinyi wenyewe si mnaweza mkachanga changa tu mkaondoka mikoani kwa kuifuata timu yenu.
Nakupa swali hili hapa. Dereva ukiwa umwamini unaweza kupanda kwenye gari lake?
Dereva.
Lazima utatafuta gari lingine upande.
Kama hajalewa siwezi kuacha kumwamini. Kama hajalewa
Basi tufanye wamelewa.
siwezi kumruhusu tu hiyo gari iendeshe.
Aha, sasa ndio iko hivi. Kama hatuwezi kuipata furaha, hatuwezi kuifata. Yaani kama uipati, huwezi kuifata.
Sasa kama timu inashinda ndio unashindwa hata kuifuata. Timu inashinda.
Ndio yale yale iko hivi. Sometimes unashinda na huna furaha. Ndio sawa tu vile unakula lakini bora ushibe tu. Sio, umenielewa?
Kwa hiyo Simba hii mnachofanya nyinyi ni nini? Simba inashinda, mashabiki mna furaha au hamna furaha kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi furaha kwa sababu ligi ndio imeanza. Furaha kwanza tumeshaharibiwa mudi. Mwanzo tuna mtani katuchapa. Yaani tayari pale tushaharibiwa mudi.
Mudi zimerudi kimataifa huko, mnasonga mbele, sasa hizi mna alama zenu 6.
Kimataifa yenyewe ndio vile tuna alama 6 tunaenda. Tunaomba Mungu atoe inokuja tukicheza hivi tutaenda.
Yaani ukijua kwamba ligi ikiisha sasa hivi wewe bingwa ujue. Unaongoza ligi.
Ikiisha sasa hivi misimu mingi tunakaa, sio misimu mingi, fuatilia hii inakupa. 2022 tulianza kuwa juu tukashushwa. 23 juu tukashushwa. 24 juu tukashushwa. Twende hii hapa. Situpo juu. Tukizubaa tu. Tumeshushwa na tumkamati. Yanga kutangulia pointi 3 tu. Utazitafuta kwa tochi kwa sababu anacheza huko anafikiria 3 hizi.
Sasa uone hii ligi iliyoisha jana, uone mpaka dakika za mwisho unaenda kuamua wewe ubingwa wake.
Ndio tumepokonywa tonge mdomoni.
Yaani una mburungutu wa mamilioni hapa, afu unakubali mtu anakuja kuchukua anaondoka. Motisha hakuna. Kila mtu anaangalia upande wake. Na hapo nakwambia hapo kuna siri nyingi juu ya si kufungwa.
Siri za nini? Siri za nje ya kambi au siri za nini?
Hizo za nje ya kambi. Wewe unamsikiaga nani Ally Kamwe anazungumza kwamba tuna mtu wetu pale. Huo sio utani.
Na ni kweli anaweza akawa kwamba anaongea kitu sahihi chenye userious.
Ndio nakwambia ukitaka kupata ukweli, utafute kwenye utani. Yaani ukweli unapatikana kwa utani, sio utani. Pale kuna mtu wao. Simba pale kuna mtu wao, ni mtu mkubwa tu. Yupo mtu wao pale. Na Ally Kamwe anaongea hivyo kama utani, ili kutupoteza maboya, tujue hamna kitu anaongea tu.
Kweli?
Yupo. Ndo anangoa huko anapeleka huko. Anangoa huko anapeleka huko. Sasa nakwambia Ally Kamwe aliongea kuhusu swala kwamba kuna watu pale wameandika barua za kuna, hiyo ni kweli. Kuna viongozi waliandika barua kujiuzuru Simba. Hiyo ni kweli. Sasa kajuaje? Walivyoona Ally Kamwe kazungumza, zikafichwa zile. Ile issue ikaisha.
Kitu kilikuwa serious kabisa yani.
Alafu mashabiki wengine wanakaa wanakaza kutukana tu, akili una wewe sio shabiki wa Simba. Na washangaa sana kwa sababu hawajui nini kinaendelea. Wakijua watakuwa pamoja na mimi.
Sasa Simba hii Simba ilivyokuwa na watu wakubwa kina Magoli, kina Babla, sijui nani, kina Isa Masudi, ina watu wakubwa wengi sana wenye uzoefu kwenye huu mpira. Wanashindwa kumjua huyu mtu mmoja tu huyu ambaye mnasema nyinyi kwamba yupo pale mtu wa Yanga anayetumika.
Yaani kwenye siri inakuwaga ni ngumu. Mfano tu mdogo. Unaweza ukawa una mke wako na mtoto, lakini mpaka mkeo labda afariki ndio unajua kama mtoto sio wako. Yaani iko hivyo. Yaani siri ina kitu kikubwa sana. Yaani mimi nawezekana nacheka na wewe Morris, kumbe mimi yani mimi nakuchukia vibaya mno. Kumbe yani ni kitu ambacho ninacho muda mrefu wewe ukijui. Ndio iko hivyo. Yaani ndio iko hivyo. Kwa wale pale sio kazi yao, sio upelelezi.
Okay.
Ndio maana wanashindwa kuelewa. Umeona? Hawezi. Yaani kwa sisi wafukunyufu ndio tunajuaga hivyo vitu. Kwa sababu mfano kama mimi marafiki zangu ni wengi, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba ni wengi. Yaani nina watu wengi wa ukaribu. Umeona? Kwa hiyo ndio maana unaona kuna baadhi ya vitu navijua. Mimi huwezi kunifananisha sasa hivi labda na shabiki wa Simba, labda mfano labda kama labda nilimtolea mfano labda Kisugu. Hawezi kunifananisha mimi na Mzaramo. Mimi marafiki zangu wengi sasa kwa upande wa Yanga, mashabiki wa Yanga marafiki zangu ni wengi. Si unanielewa?
Au kuna chochote na wewe huko unachokivuna huko?
Hakuna. Mimi kiukweli kabisa. Watu wanasema oh, sijui shabiki anavishwa jezi ya Yanga, uongo. Sijui kavaa jezi ya Simba shabiki wa Yanga, uongo. Sijui anakula chochote anapata, sijui anapewa na engineer, uongo. Yaani huyo engineer anaacha kufanya kazi zake aje kuniletea mimi hela. Yaani mtu pale anashindwa kufikiria.
Hatuwezi jua sasa nchini ya kapeti zinakufikia kupitia nani?
Hamna. Yaani hakuna. Mimi si ndo mhusika. Mimi kazi yangu inayoniingizia hela ni uigizaji.
Sasa sehemu unaokula hela kaka, unaweza ukasema kwamba nakula.
Ndio maana nasema mimi sehemu ambayo mtu atazunguka napata hela, mimi ni msanii naigiza. Basi content zangu zikipanda mambo yameisha. Lakini siku yani hakuna kitu napata.
Okay.
Mimi naongea tu fact, naongea ukweli basi. Kwa sababu naongea na kwa sababu mpira naujua. Na ufikiria mpira na uelewa mpira. Umeona? Na mimi mwenyewe nacheza. Kwa ndio maana naongea hivyo. Kwa hiyo mimi kiongozi wa mpira nasema yule kiongozi wa mpira, yule sio kiongozi wa mpira, yule nani. Umeona njia anazopita Engineer Hersi ni zile njia za mzee wetu marehemu Hans Poppe.
Nani basi?
Zile ndio njia anapita engineer sasa hivi.
Kwa hiyo madini yote yale.
Madini yote yale kanyonya.
Sasa pale Simba hamna kunyonya madini hayo.
Nani? Yupi?
Lakini si alafu kuna kipindi fulani hivi mliitwa pale viongozi mkajifunze kutoka kwa engineer, mkale madini, mkala kona.
Mimi sasa hivi ikitokea nafasi bwana, mashabiki wote labda kuna darasa analitoa Engineer Hersi naenda. Lakini sasa hivi tokee eti Murtaza Mangungu anatoa darasa, siendi.
Kwa nini?
Darasa gani? Yaani mpira upi ambao anaujua yeye?
Kuenda kujenga Simba yenu irudi kwenye makali yake yale ya miaka 4 iliyopita.
Sasa kama kujenga miaka 4 alishajengesha jenga.
Yaani kwenye uongozi iko hivi, Engineer Hersi aliomba miaka hii kama sifai mnito au kuisha miaka miwili. Mangungu akanaingia madarakani anasema nitamfunga Yanga.
Mwenyewe hapa juzi alisema kama kuna sehemu nilisema hivyo mniletee hiyo clip kuna milioni 10. Watu kashindwa kuipeleka bwana.
Ipo. Kani clip sipo. Mwenyewe nimeifuta juzi tu kwa simu yangu. Ipo kasema. Ndio vile tu kampeni tuseme ilikuwa kampeni. Tukaingia chaka. Na pale usiku mtoa mpaka miaka yake ishe.
Mpaka miaka iishi. Mwakani eh?
Mwakani. Sio mbali. Mwakani aende bana.
Na kuna watu wanasema Mangungu mitano tena.
Bora tumweke pale Selemani Matola akakae pale kwenye kile kiti pap. Sio Mangungu.
Kwa kwenye ukocha tena.
Yule Matola anajua dhaifu lake ni hili, kukubali vitu vidogo vidogo.
Nakubaliana navyo. Okay.
Ndio maana unamuona labda mshikaji, lakini Matola anajua. Kwanza yupo muda mrefu Simba, anajua fitna, anajua pale akisema nasimama sasa mimi kama mimi kocha anatoboa. Kwani Fadlu alikuwa kocha msaidizi? Sikaja hapa akawa kocha mkuu? Basi naye Matola naye atafutiwe kocha msaidizi. Yeye awe kocha mkuu. Mlete mzungu kwa aje kuwa kocha msaidizi bali. Matola kocha mkuu.
Sasa wana Simba wengine wanakuambia labda aende Ken Gold huko. Akae kocha mkuu.
Hamna. Ni kumdharau tu mtu. Na wewe unajua mpira huko hivyo. Kwa sisi ambao tunafahamu mpira. Mpira ni kwanza coach. Ukishajua tu mbinu basi natengeneza mentality ya wachezaji. Wachezaji wawe na fitness. Kwisha. Yaani wewe ni kocha ukiona pale, yani kuwa na fikra kusema yule kashapotea pale. Mfano mdogo nimemkubali jana au hajaanza. Lakini wana Simba kila siku tunamuimba MVP MVP, hajaanza.
Na timu imeperform.
Imeperform. Mpanzu katoka kipindi cha pili. Timu imefanyaje? Imeperform. Kwa hiyo unaona kabisa huyu kocha ana akili.
Okay.
Umeona ule mtoto ule Morris? Fadlu asingemchezesha.
Watu wanauwasha yule.
Lakini kacheza mpira. Yule Miquissone yule pale. Mpira anajua. Kwa ndio maana unaona vitu sasa hivi Matola at least akibaki tunaweza tukavipata.
Yeah.
Jana kila shabiki jana anafurahia. Wachezaji wenyewe wanakosa magoli.
Kwa hiyo dabi hii ya mwezi Disemba hii tuisubirie subirie, ama wana Simba mnaiombea siku ziende mbele chap chap, mkutane na Yanga huyu ambaye anacheza pila gimbi, wanasema sasa anacheza pila gimbi, watu hawafurahi.
Yanga hii hapa hii. Sasa hivi Yanga wao pale wana ubora mkubwa. Lakini kwa walivyozoea ndio maana wanaona kikosi chao sio kile. Lakini bado wana quality.
Okay.
Sio ndogo. Ukijichanganya unakula kweli kweli. Lakini sisi hicho kitu muda mrefu hatuja, mpira tuliocheza jana kiukweli kabisa ni muda mrefu hatujawahi kuuona. Kwa mara ya kwanza kipindi cha miaka 4
Imepigwa boli.
jana limepigwa boli. Anayebisha aseme. Mtu yoyote mpaka mashabiki washikaji zangu wa jana Yanga ananiambia, da mwanangu leo mpira umechezwa. Wanipigia simu. Da mwanangu leo mpira limechezwa. Wame appreciate.
Okay.
Umeona? Wanasema Matola mitano tena. Nakwambia. Hata mimi nikasema kwa mimi mwenyewe natiki mitano. Matola mitano tena unyama tu. Fresh. Akae pale.
Tumalize bwana kwa kuambia chochote kitu, maana yake Azam kadondosha alama 2, Yanga kadondosha alama 2 pale Mbeya, Singida Black Stars ndo yule pale anakupumulia pale, sababu wao wameshinda 2 na yeye kashinda 2. Tutume salamu kwanza kwenye hivi ambavyo tumevizungumza hapa. Azam, Singida, Yanga na timu yako.
Mimi kwanza niseme tu kwamba mashabiki wa Simba tukeshe na kuomba. Kwa Mwamposa, sio kwa mchungaji nani yule, tukeshe na kuomba. Unajua ni kwa sababu gani? Tunaweza tukaipata furaha leo, kesho tukapata uchungu na huzuni. Kwa Kwa hiyo tukeshe na kuomba, tusije tukasema kwamba tumemaliza, kwamba kikosi chetu hapa ndo kimemaliza. Ni hapana, tusije tukajiamini huko. Na kingine tunamwombea Azam aendelee kupoteza. Tunamwombea Singida afungwe mechi hata mbili. Na Yanga pia atoe hiyo draw. Kwa sababu juu ya Singida kushinda, bado sisi tunamwangalia adui yetu hapa ni Yanga. Adui yetu ni Yanga, hakuna mtu mwingine. Kwa sababu Yanga ndo ana uwezo wa kupindua meza dakika yoyote. Kwa fitina za bongo anavyozijua, kwa muda wote anaweza kupindua meza. Lakini kwa Singida hata kama yuko nyuma hapa simuhofii sana, Azam simuhofii. Huyu mtani kambi yake ya Victown ana pressure, anavuka pantoni tu, hapandi ndege. Hatari, hatari. Yaani hapa si wanalialia kocha, kocha. Msimu ule wametufukuza makocha ngapi? Wawili si watatu, na wamechukua ubingwa. Kwa hiyo wao wanaweza kufukuza kocha na wakachukua kombe. Uwezo wao nao, kipaji hicho wanacho. Kwa hiyo sisi tu sasa ndio viongozi wetu wakae chonjo. Kwamba ni waombe hata hizi pointi hizi hizo ambazo wamepoteza. Tutoe nao sisi draw tu mechi zetu zote mbili. Alafu sisi tusipoteze mchezo hata mmoja.
Uwezo upo.
Ndio hapo sasa kwa kukaa chini na kuomba. Asa 100% ni uongo. Lakini tuombe. Huenda hata tukapewa hata magoli la mkono. Twa! Hata goli la mkono ni bora goli hilo, sisi tunaenda. Kocha yetu Mwamba Mdoe atuongezee dakika 15.
Hatari.
Tunaenda ni fitna tu mpaka tutafika. Yaani limradi tu msimu tupate kombe. La sivyo,
Hali ni tete.
hali ngumu, hali mbaya. Hali mbaya. Sababu tumesajili wachezaji ambao sio wale wa kusema tuna uhakika nao 100%. Bado tumepata tubeki yule dogo Mligo tumepata, Kamara naye japo sio vile tumepata,
Huyu Kamara yupi sasa?
Nabi Kamara tumepata, na tuseme na Maema hapana, yule Maema hapana.
Nabi au Bwana tafadhali sana.
Maema ni Ahoua aliyochangamka. Maema na Ahoua ni same same. Maema hawezi kumpokonya namba Ahoua.
Labda kumpokonya namba huwa, lakini hadhi ya kuchezea Simba anayo.
Hawezi. Hadhi ya kuchezea Simba, ukishasajiliwa Simba tu una hadhi ya kuchezea Simba, lakini je, watu walichokitarajia watakipata? Kukipata hicho itakuwa ni ngumu. Labda atakachomshinda Maema kwa Ahoua ni ile akiwa yeye na goli aweze kufunga basi.
Okay.
Maana Ahoua dhaifu lake ndio hilo, akiwa yeye na goli anakosa.
Sawa. Tumweke Nabi ama waendelee kutafuta kocha? Ama tuendelee kumshikilia Matola?
Mimi binafsi Matola mitano tena. Mimi kwa mapendekezo yangu Matola mitano tena. Yaani mimi kabisa.
Na Nabi aingie kwenye 18 za Matola.
Anaweza kaingia akawa kocha mzuri, lakini akishakuja Matola atakuja na vitu vyake tena vingine. Huenda vikatusaidia au huenda visitusaidie. Unajua mpira wa Simba ni tofauti sana na Yanga. Simba ni mpira pasi. Yanga ni counter attack. Pa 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 wako golini kwako. Wanakuosha. Lakini Simba ni like Barcelona vinavyocheza pa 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 pa.
Okay.
Kwa makocha wengi wanakuja wanashindwa.
Kwa hiyo Matola mitano tena.
Matola mitano tena. Mimi binafsi Matola nimempitisha 100%. Matola nimempitisha.
Wana Simba wenzako sasa wanaokutazama wanaweza wakasema huyu mbona kama ametumwa na Yanga huyu.
Mimi sijatumwa.
Sababu dabi zote sita ujue mmefungwa, Matola yupo kwenye benchi.
Alikuwa hana maamuzi ya mwisho.
Si kocha msaidizi.
Sawa, final say nani? Yaani yeye Matola aseme mtoe yule, Fadlu akisema yule bado hatoki. Wewe unambishia. Wewe unaweza kubishia bosi wako? Swali. Sasa Matola mimi binafsi Matola mitano tena. Simba inamfaa.
Bwana tuweke nukta hapo. Bwana, umetoka kumsikiliza Kiwale, ameongea vitu vingi sana, kikubwa zaidi akisisitiza kwamba kocha Selemani Matola kwake yeye mitano tena. Kocha Selemani Matola mitano tena, kwa sababu pila lililopigwa jana limeleta uhai fulani hivi kwa Simba Sports Club, lakini pia akiwataka viongozi wa klabu ya soka ya Simba kujitathmini. Wanaweza akaondoka ama wanaweza kubadilika.
Sasa wewe una maoni gani? Nadhani komenti yako hapo itakuwa ni kitu cha msingi kabisa na sisi tutaweza kupita nazo kama kawaida yetu. Mimi naitwa Morris, ulikuwa na mimi hapa na mimi nilikuwa hapa na KIWALE. Kamera niko na director Moji. Nikutakie kwenye utazamaji wa interview nyingine kali kuliko hii. Ama hii ni kali? Hebu review tena hapo, tizama ili uweze kunipa majibu. Interview kali ama maoni yako yakoje? Bwana, mimi naitwa Morris. Tukutane tena kwenye interview nyingine. Kama kawaida ligi kuu inaendelea. Tutakutana huko viwanjani, mambo yatakuwa ni mazuri kweli kweli.